Kwanza tunapenda kutoa shukrani kwa wawezeshaji wetu. Kwa kweli jamani, tumeiva. Wakina mama tumeiva, hatujaiva? Tumeiva. Vijana tumeiva, hatujaiva? Tumeiva. Asante. Mimi wawezeshaji wetu tunawashukuru hasa kwa kutusomesha. Ni vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui. Ni kweli alivyoongea yule dada kwamba mtoto anaposoma, yaani mawazo yote kwamba awe mwalimu, awe dokta, sijui awe nani. Ndio maana vijana wetu wanakata tamaa. Kumbe kilimo inawezekana, ufugaji inawezekana. Kupitia semina yetu ya leo, mimi nafikiri sisi sasa tutakuwa walimu tukirudi majumbani mwetu kuendelea kuwafundisha vijana wetu wasikate tamaa pale ambapo wanaona wamesoma hawajapata ajira. Kumbe ajira ipo shambani, ipo katika ufugaji. Jambo lingine ambalo napenda kushukuru, tunamshukuru mtoto wetu Mbozyo. Tunasema asante sana kutupa surprise. Sisi hapa wana Mbeya, kuna wengine Dodoma tulikuwa tunasikia redioni, tunaona tu kwenye TV. Leo Dr. Tulia yuko Dodoma, kwenye TV tunatazama, lakini leo tumefika Dodoma. Wakina wana